Mama ana uwezo mkubwa sana wa kutafsiri chozi la watoto wake. Sauti hii na yenyewe imesikika. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, makamu mwenyekiti aliongea changamoto nyingi, lakini kuhusu ujenzi wa ofisi tayari tumeshatembelea kiwanja kilioko pale Dodoma na Wizara ya Fedha itatenga fedha maalum kwa ajili ya ujenzi wa ofisi ile. Naomba niwatoe hofu wataalamu wetu kwamba ofisi yenu itaenda kukamilika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, kwa kumalizia, hivi karibuni tulikuwa wote, nilitoa zawadi, lakini leo nataka tu nitoe uelewa, tuelewe mambo mawili matatu, baadaye nitashauri. Kwanza naomba wataalamu wetu wa ununuzi katika ofisi zetu tunakokwenda na tuliopo leo, eleweni kwamba wivu, choyo na husda vinaweza kufanya umchukie mtu ilhali ulipaswa kujifunza kupitia mtu huyo. Tunajua ziko changamoto nyingi sana katika ofisi zetu. Usiende kurithi wivu uliopo, usiende kurithi choyo kiliopo, usiende kurithi husda iliyopo. Wewe unapaswa ujifunze kupitia watu hao. Na naomba uniruhusu Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, inawezekana pengine wivu, choyo, husda ikawa watu hawajanielewa vizuri. Lakini ninapozungumza wivu, wivu kila mmoja anajua. Na wivu uko na pande mbili. Unaruhusiwa upande mmoja. Pande moja kuwa na wivu kwamba Mheshimiwa Makonda amejenga nyumba mzuri na mimi nitapambana nijenge nyumba kama ile au ninunue gari kama alilonalo yeye. Ile inaruhusiwa. Lakini wivu ambao hauruhusiwi ni ule ambao unatamani neema iliyoko kwa ndugu yako iondoke hata kama wewe hutofaidika. Basi tu. Lakini choyo nini? Choyo ni kutamani neema au baraka ziliyoko kwa ndugu yako iondoke hata kama wewe hutonufaika na chochote. Yaani hupati chochote, basi tu. Kwa mfano, Mheshimiwa mgeni rasmi, hivi nyoka anapomgonga mtu anapata nini? Anafyonza damu? Anakula nyama? Basi tu. Na haya ndio yaliyoko. Nimemsikia kakaangu Makonda hapa anasema bilioni 20 zimerudi kwa sababu ya choyo tu, zisiende pale, zisiende kule. Zimerudi, umefaidika nini? Hiyo ndiyo choyo. Lakini ndugu mgeni rasmi na wataalamu wetu, husda hii ndiyo mbaya zaidi. Na tuombe Mungu atuweke mbali na husda. Husda ni kutamani neema iliyoko kwa ndugu yako iondoke hata kama na wewe mwenyewe utapata madhara. Yaani hata kama utadharurika na wewe uko tayari tu iondoke.
Muhimu sana kujifanyia tathmini wewe mwenyewe, na kujifanyia tathmini si dhambi. Watu wanasemaje kuhusu taaluma yangu ama kuhusu mimi? Hata Yesu kuna wakati aliamua kujifanyia personal assessment. Akawaita wanafunzi wake akawauliza, watu wananisemaje? Kila mtu alitoa majibu. CEO na board ni muhimu. Pia na ninyi mpate muda wa kufanya survey. Kwanza kwa kuangalia malengo ya kuanzishwa kwenu, namna mlivyofanya na kuridhika kwa watu juu ya huduma mnayoitoa kwao. Mtakapogundua watu wanasema nini, mtasikia sauti za watu zinazungumza, msizipuuze, zichukueni. Mtasikia nyingine kwa kweli hazina taarifa tu sahihi, lakini ni sauti zinasikika. Mtasikia wengine wanalaumu, wanasema taaluma ya ununuzi wakati mahali fulani, badala ya kurahisisha kazi, imekuwa ikiongeza urasimu zaidi. Badala ya kuweka uwazi, imeongeza mazingira ya watu kupendeleana, na kwamba baadhi ya watu kwenye taaluma wamekuwa na mahusiano ya moja kwa moja na watu wanaoshirika kwenye zabuni, na hivyo kuwapa taarifa muhimu zinazohitajika kwenye mchakato wa manunuzi kabla ya mchakato wenyewe. Mtazisikia tu. Kama mimi layman nazisikia, maana zinasikika. Mtasikia wengine wanazungumza kwamba unapotaka kununua jambo au kununua kitu au huduma, Ukifuata utaratibu wa manunuzi, gharama yake itaongezeka zaidi kuliko kununua moja kwa moja. Mtazisikia. Mtasikia wengine wanasema ili uweze kufanikiwa lazima uwe rafiki wa afisa manunuzi. Mtazisikia. Mtu yeyote akiniuliza mimi kwamba taaluma ya ugavi ilianzishwa kwa nini? Mwaka 2010, 2001 wakati tunaanzisha sheria ya ununuzi wa umma. Hivi tulitaka kupata nini? Tulitaka kupata tija katika manunuzi. Tulitaka kupata uwazi katika manunuzi. Tulitaka kupata ununuaji wenye kuzingatia thamani ya fedha inayonunuliwa. Tulitaka kupata bidhaa bora zitakazodumu. Na tulitaka kuondoa rushwa kwenye manunuzi. Inawezekana yako malengo mengine, haya najaribu kuyasema mimi. Kama malengo yalikuwa hayo pamoja na mengine, mkutano huu utumike kutathmini kwa sisi wakati tunaanzisha taaluma yetu hii na kutungiwa sheria yake. Je, tumetibu kile kilichokusudiwa? Kama tunataka kuondoa umaskini wa Watanzania kupitia rasilimali kidogo walionayo, mtu wa kwanza wa kuhakikisha kuwa Watanzania wanatoka kwenye umaskini ni yule ambaye anabeba bajeti kubwa ya nchi. Kwa mawazo yangu, matumizi ya serikali, batani ya kwanza ya kusimamia vizuri ni mahali unakotumia vizuri, na penyewe si pengine ni kwenye taaluma yenu ya ununuzi na ugavi. Taaluma yenu ikisimamiana kwa uadilifu, ikakataa rushwa, na hapa sizungumzi rushwa za kawaida, kama 70% ipo, grand corruption iko kwenye manunuzi zaidi pengine kuliko mahali pengine, kwa sababu bajeti kubwa ya serikali iko hapo. Hilo jambo lituhusu wote, lituume wote. Tugeuke nyuma tuangalie Watanzania wale ambao bado wanahangaika kupata barabara tu ya kubeba gunia lake la mahindi kulifikisha sokoni ili aweze kujiondolea umaskini. Tuwawaze hao kwamba katika kutoa huduma kwangu wakati fulani mahali fulani itajengwa barabara kwa sababu mimi nimetoa idhini kupitia taaluma yangu kuwa huyu ndo mwenye sifa ya kujenga na atatujengea kwa faida. Iwe aibu kwako baada ya muda fulani ukirudi ukakuta ile barabara imeharibika na tunatakiwa kutafuta fedha nyingine kuongeza kwa ajili ya ujenzi wa hiyo barabara. Mtu wa kututoa hapo si mwingine wala si polisi wala si TAKUKURU, ni sisi watu wa ununuzi na ugavi tukisimamiana vizuri kwenye taaluma yetu. Lakini ili hilo jambo lifanyike kuna gharama ya kulipa. Hasira na wivu na taaluma yenu. Ninyi ni wadogo, wakati mwingine mnaitwa advisory unit kwenye taasisi zenu. Labda mkubwa mahali fulani anaamua kufanya jambo fulani. Muombe Mungu akupe ujasiri wa kumwambia mkuu, hata sio kwa kumwambia mimi siwezi, mwambie kwa mujibu wa taratibu haiwezekani. Kama unataka hilo, utaratibu huu hauwezi kufanya kazi katika mazingira haya. Ndani ya moyo wako utalala na amani, hata kama umemkwaza mkubwa wako, lakini moyoni mwako una amani kuwa nimetenda wajibu wangu. Jisimamieni wenyewe. Msipojisimamia wenyewe, atatokea mtu mahali mwingine ataonekana wa maana, atawasimamia na mtalazimika.